Na ndio maana al-Imam Az-Zamakhshari alikuwa mkali pindi baadhi ya watu ambao kwamba hawakusoma walikuwa wakijifananisha na yeye katika elimu, akisema sahri litanqihi al-ulumi aladhu li min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi wa tamayuli taraban bihalli awisatin au lihalli awisatin ashha wa aladhu min mudamati saqi. Maneno mingi akayatoa, mwisho akasema ya man yuridu bil amani rutbati kam min mutasaffilin wa akharu raqi, ewe mwenye kutaka kufika daraja za juu, daraja yangu ya juu ya elimu. Kwa nini? Kwa amani, kwa matamanio tu, sio kwa bidii. Asema kam min mutasaffilin wa akharu raqi, kuna wangapi watu wa chini na wengine ni wa juu. Asema aabitu sahrana duja watabituhu nauma watabghi ba'da dhaka lihaqi, mimi nikesha usiku mzima nasoma, napigana na vitabu, alafu wewe walala usiku mzima. Aabitu sahrana duja watabituhu nauma watabghi ba'da dhaka lihaqi, kisha baada ya hapo atakakuwa kama mimi. Nikesha usiku mzima, wewe ulale usiku mzima, baada ya hapo atakakuwa kama mimi, ushike bendera elimu. Itakuwaje hivyo? Lazima kuwe na mujahada, lazima tupige konde moyo, lazima tuamue, tukae, tusome, tusishughulishwe na hivi vinavyotushughulisha katika jamii. Na kama tutakavyokuona huko mbele ni vitu gani ambavyo kwamba vimetuzuia na kusoma. Tumesema sisi kama Waislamu tulikuwa ni ruwad katika kila elimu, tulikuwa tunashika bendera katika kila elimu, na hilo ni jambo ambalo kwamba wametoa ushuhuda wasokuwa Waislamu kabla ya sisi wenyewe kuyazungumza. Walhaqu ma shahidat bihi al-a'da. Inapofika daraja asiyekuwa Muislamu akaeleza masala kuhusu Uislamu, basi ujue hiyo ni haki. Inapofika daraja akawa na i'tiraf akakubali, ujue hiyo ni haki. Leopold Weiss, mmoja katika wasomi wa kimagharibi, alikuwa anasema ayuha almuslimun ma dama kitabukum almuqaddasu alladhi huwa inwanu nahdhatikum au nahdhatikum mawjudan bainakum wa ta'alim nabiyikum mahfudhatan ladaykum farji'u ila almadhi lituassisu almustaqbal. Asema madamu kitabu chenu kitukufu ambacho kwamba ndio inwani ya muamko wenu, maadamu kipo bado na mafunzo ya mtumi wenu, maadamu bado yamehifadhiwa kwenu, asema farji'u ila almadhi lituassisu almustaqbal, rudini katika madhi, rudini katika zama zilizopita, zama za kina Khawarizmi, ili mupate kuweka misingi ya mustakbali, muwe na watu wazito kama vile mlivyokuwa nao katika siku zilizopita. Crisp ambaye kwamba alikuwa ni dean wa Berlin University alikuwa akisema hizi elimu tunazoziona za kisasa na maendeleo yaliyopo katika teknolojia yaliyoko katika nchi za kimagharibi, asema msione mambo haya yamewekewa misingi katika miji ya Kieurope. La, asema yatoka Baghdadi, Kahira na Qurtuba. Qurtuba ni Spain kwa sasa, lakini wakati huo ilikuwa chini ya nini? Uongozi wa Waislamu. Asema yatoka Baghdadi, Kahira, Cairo na Qurtuba na Dimashq. Yani inatoka katika miji ya Kiislamu. Wao ndio walioweka misingi kama hii. Na ndio maana leo hawa wakafika walipofika, walipokuwa wameendeleza. Sisi tulipokuwa tumeachana nayo, ndio maana tumefika daraja za chini, tumeteremka badala ya kupanda.